Watu wafanyeje ili nyota zisiibiwe?
Kwanza tuwe wacha Mungu, tuwe wacha Mungu. Ukiwa mcha Mungu, hata usipokuja kwa mganga, usipoenda kwa maalimu, ule ucha Mungu wako tu Mungu anakulinda. Nyota ni asili ya mtu aliyezaliwa nayo, si unaelewa? Ingekuwa sio asili, watu wasingekuwa wanaiba nyota za watu, wanachukua. Nyota ni asili ya mtu aliyezaliwa nayo. Mtu kama kazaliwa na bahati, basi hiyo ndio bahati yake tu. Sio, tunaelewana eh? Umesema tufanye
Tufanye nini sasa ili wasiweze kuiba nyota zetu au
ucha Mungu. Na jambo la pili, ukiona maisha yako ya nyuma, angalia nyuma ulipotoka, angalia uliishi vipi, watu walikuwa wanakupokeaje katika jamii, sasa hivi watu wanakuchukuliaje? Huyu mzee mbona alikuwa ananiheshimu sana, rafiki yangu sana, sijagombana naye, lakini ananichukia ghafla. Bosi wangu akiniona kazini anafurahi, bila kuniona mimi anauliza huyu mtu yuko wapi? Lakini sasa hivi akiniona asiponiona anaona kawaida tu, au sana sana nikiingia akakunja sura. Kwa hiyo unapoona hali kama hizo, pambana shekhe, pambana mama, pambana dada, pambana kaka, pambana maalim. Nyota ndiyo future ya maisha, nyota ndiyo.